Balozi wa Ufaransa nchini Niger atabaki nchini humo licha ya shinikizo la kuondoka kutoka kwa utawala wa kijeshi. Haya yamesemwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hapo jana wakati wa hotuba kwa mabalozi wake. Na Macron pia amesisitiza kumuunga mkono rais wa nchi hiyo aliondolewa madarakani kimabavu Mohamed Bazoum, ambaye uamuzi wake wa kutojiuzulu umetajwa na Macron kuwa wa ushupavu. Kupata picha kamili kuhusu yanayoendelea nchini humo, nimezungumza na Ali Mali, mchambuzi wa siasa za kikanda, ambaye kwanza amezungumzia hatua hiyo ya ukaidi.
Kwa kweli swala liko wazi. Msimamo wa viongozi wa kijeshi nchini Niger unaeleweka wazi kwamba wanavunja uhusiano na Ufaransa na wanaona kama kuwepo kwa wanajeshi na ubalozi wa Ufaransa nchini mwao bado ni tishio kubwa. Na kwa msimamo wa balozi wa Ufaransa na serikali yake pia kupitia rais, inadhihirisha wazi kwamba mbinu za kumrudisha Bwana Bazoum zinasimamiwa na Ufaransa na hata juhudi zote za ECOWAS zinasimamiwa na Ufaransa. Kwa hiyo Ufaransa kutoka pale itakuwa vigumu sawa na maslahi yake na aibu kama nchi kubwa kuweza kufukuzwa kimbwa au kishenzi kiasi hicho. Kwa hiyo ninadhani kuwepo kwa Ufaransa bado kunatishia sana usalama wa eneo lile la Saheli mzima.
Sasa hiyo hatua ya kukaidi inaweza kuwa na athari gani?
Hatua ya kukaidi kutoka ni kuchokonoa au kuchokoza viongozi hao wa kijeshi ambao tayari walichukua nchi ambao Ufaransa haiwakubali. Athari zaidi wanasubiri labda uongozi huu wa Niger utafanya kosa ili uweze kuvunja sheria za kidiplomasia za kimataifa na Ufaransa iweze kutumia jeshi lake lile la 1500 wako mle ili waweze kufanya vurugu kama kawaida yao ambayo tayari wanawazoea kuifanya katika nchi ambazo zilikuwa koloni zake za zamani. Lakini kuwepo kwa wale wanajeshi mle na kung'ang'ania ubalozi usitoki ni ishara ambayo sio nzuri kwa diplomasia na hatima ya eneo lile zima la Saheli, tukizingatia mujtama mzima wa hali ya halisi ya usalama.
Sasa unazungumzia ni kana kwamba Ufaransa inafanya mbinu ya kutegea, lakini tayari tunaona kwamba uongozi wa kijeshi nchini Niger umeukatia ubalozi wa Ufaransa huduma za umeme, huduma za maji. Hatua hii itakuwa ni mwanzo wa uchokozi ambao Ufaransa ilikuwa inasubiria.
Ndiyo, hatua hizo ni kama mwanzo, ni kama shinikizo kubwa na ishara kuonyesha kwamba tutafika zaidi ya hapa. Kwa hiyo huu ni ujumbe fika kutoka kwa viongozi wa kijeshi na kuelekea kwa serikali ya Ufaransa, jambo ambalo linahatarisha hali na kuonyesha kwamba hatima ya Niger itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu nchi kama Ufaransa ni wazi kwamba msimamo wake unadhihirisha wazi kutoka Niger ni afadhali vurugu ziwepo na uongozi ule wa kijeshi usiwezi kudumu pale. Sawa na hotuba ambayo rais amezungumza mbele ya mabalozi, ameonyesha wazi kwamba kuwepo kwa Ufaransa kulikuwa na faida kubwa sana katika eneo zima la Sahel na hasa nchini Niger.
Lakini tunaona pia hapo nyuma kwamba viongozi wa kijeshi nchini Mali walimtaka balozi wa Ufaransa nchini humo kuondoka na akatii. Sasa mbona ni tofauti na Niger?
Hali ya Niger ni tofauti kabisa na Bamako na Ouagadougou, Burkina Faso. Niger ni eneo la mwisho ambalo Mfaransa alikuwa tayari anadhibiti ardhi katika eneo la Sahel, na maslahi yake makubwa sana sana zaidi ya Mali na Burkina Faso yako nchini Niger. Kwa hiyo akiondoka Niger atakuwa ameondoka katika eneo lizima la Sahel na kupoteza maslahi. Kwa hiyo ni kufa kupona kwa maisha ya Ufaransa, sio kwa faida ya Waafrika au ya watu wa Sahel.
Pyongyang. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amelitaka jeshi lake kuwa tayari kuingia kwenye mapigano ili kuzuia njama za wapinzani wake ambao amesema huenda wakaivamia nchi yake. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali vya nchini Korea Kaskazini, tamko la kiongozi huyo amelitoa wakati ambapo Marekani, Korea Kusini na Japan zilifanya mazoezi ya kijeshi ya majini ya pande tatu. Luteka hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kukabiliana na vitisho vya mashambulizi ya nyuklia kutoka Korea Kaskazini. Kim Jong Un katika hotuba yake ya kuadhimisha siku ya wanamaji nchini Korea Kaskazini hapo jana Jumatatu alisema utulivu katika rasi ya Korea unahatarishwa kutumbukia kwenye vita vya nyuklia, akitoa mfano wa mkutano wa hivi karibuni kati ya Marekani, Korea Kusini na Japan ambapo makubaliano ya kuimarisha ushirikiano wa kiulinzi yalifikiwa ili kukabiliana na mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini.
Swala la uwekezaji wa bandari wa Tanzania kupitia kampuni ya Dubai ya DP World bado linasumbua vichwa vya wengi nchini humo. Pamoja na mengi yanayozungumzwa na ukosoaji mwingi, lakini serikali kupitia msemaji wake Gerson Msigwa inasema inasonga mbele katika uwekezaji wa bandari. Katika kipindi hiki na mhoji msemaji Msigwa, kuna uhakika wa wao kukidhi matakwa ya kisheria katika uwekezaji huo?
Utekelezaji wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai umepita katika hatua kadhaa. Kwanza ilikuwa ni mazungumzo ya awali ya viongozi ambao walikaa wakakubaliana, yakafuatiwa na utiaji saini wa makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai yaliyofanyika mwezi Oktoba mwaka jana. Baada ya hapo, kilichofuata sasa ilikuwa ni mchakato wa kibunge kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa hiyo ndio maana huo mkataba ukapelekwa bungeni, ambako bunge linabeba jukumu la kuuridhia. Lakini katika mchakato wa kuuridhia, bunge lina utaratibu wa kupokea maoni ya wananchi, na sio kwenye mkataba huu tu peke yake. Kwenye mikataba mingi ambayo inapita bungeni kuliwekwa barua pepe pale, wa kupeleka walipeleka, waliopeleka maoni yao kupitia kwenye maandiko walipeleka, waliofika kwenye kamati ya bunge walifika wakatoa maoni yao, na baadaye bunge likafungua uwanja zaidi, hata zaidi ya ile siku ambayo ilikuwa imetengwa, bado maoni yamepokelewa. Baada ya hapo bunge limefanya mjadala bungeni, wakaridhia, wakaleta serikalini tuweze kuendelea na mchakato. Lakini kwa kuwa kumekuwa na maoni ya wananchi serikalini, na sisi tumeendelea kuyapokea, kwa sababu hiki kilichofanyika ni kimoja. Hapa ni mkataba wa makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, lakini kitakachofuata baada ya hayo makubaliano ni mikataba. Kwenye jambo hili watu wasichanganye. Makubaliano ambayo yameshatiwa saini ni ya serikali na serikali, lakini serikali ya Tanzania imetaka iwakilishwe na mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA, wakati serikali ya Dubai imetaka iwakilishwe na DP World. Sasa hawa wawakilishi wawili ndio sasa wanaandaa mikataba ya utekelezaji wa miradi ya makubaliano. Hiyo mikataba sasa ikikamilika, ndio itakuwa inasema sasa tunakwenda kushirikiana kwenye eneo hili, na ni kutoka hapa mpaka hapa kwa kiwango hiki, na muda utakuwaje, tunakukodisha, utatulipa shilingi ngapi. Kwa hiyo hayo mambo sasa ndio yako kwenye mchakato.
Maoni gani ambayo mnazingatia miongoni mwa haya yanayopigiwa kelele kwa wakati huu?
Watanzania wametoa maoni mengi, mojawapo wametaka serikali iwe makini kwenye muda wa utekelezaji wa miradi hiyo ya bandari. Kwa hiyo ni maoni ambayo yatazingatiwa wakati wa mjadala. Kwenye hili tunaangalia sana vitu vingi, kwa sababu urefu wa mkataba unategemea aina ya uwekezaji. Kwa mfano, mtu anataka kuja kuwekeza teknolojia ambayo ufungaji wake peke yake unatumia miaka 2, 3, 4, 5. Sasa huwezi ukasema hapa mkataba utakuwa wa miaka 10. Ukisema miaka 10, mtu kafunga teknolojia ya miaka 5, maana yake muda wa uzalishaji ili aweze kurejesha uwekezaji wake hautoshi. Kwa hiyo hayo yote sasa ni mambo ambayo yatakwenda kuzingatiwa kwenye uandikaji wa majadiliano ya hiyo miradi kulingana na mahitaji yetu sisi. Tutaona tunahitaji uwekezaji wa muda gani, wa ukubwa gani, wa muda gani. Ikikamilika hiyo tutasema, na miradi hiyo itakuwa mingi, maanake unajua bahati mbaya watu wanatajua kama vile ni kitu kimoja. Hii mikataba ya utekelezaji itakuwa mingi. Kutakuwa na mikataba inayohusiana na masuala ya mifumo ya bandarini, mikataba inayohusiana na upakiaji na upakuaji wa mizigo, uhifadhi wa mizigo. Mambo ni mengi. Kutakuwa na mikataba mingi mingi midogo midogo, na kila mkataba utakuwa na muda wake. Kwa hiyo sasa ule muda wa ile mikataba ndio utakuwa muda sasa wa makubaliano haya ya kati ya nchi yetu na Dubai.
Kabla hamjafika huko, ni kwamba unawahakikishia Watanzania na wadau wengine wa maendeleo wanaopiga kelele makundi mengine hayo ya kidini na wengineo kwamba maridhiano ya mikataba hii ya utekelezaji haitafikiwa bila ya kuchukua maoni yao na kuyazingatia?
Maoni yao tunayapokea, na ndio maana umekuta waziri mkuu kasema, viongozi mbalimbali wamesema, hata mimi mwenyewe nimesema mara nyingi, tunayazingatia. Sasa serikali hii ni serikali sikivu, tutayazingatia, tutahakikisha tunaweka mbele maslahi ya nchi. Na mimi niseme jambo moja kupitia chombo chako. Bahati mbaya sana kuna watu wanapotosha sana juu ya hili jambo. Hili neno sio zuri, lakini ni vizuri kusema. Watu wanakwenda kuambia Watanzania maneno ambayo yanawatisha. Mimi naomba Watanzania wawe na amani. Serikali hii imeshafanya mambo mengi kwa niaba yao na mengi yanakwenda vizuri. Hatuwezi kuliharibu jambo hili. Maslahi ya nchi yatazingatiwa. Tutahakikisha mkataba tunaokwenda kusaini kuna maslahi mapana kwa nchi yetu. Tunataka bandari iwe ni sehemu ambayo inawanufaisha Watanzania na sio kuwa kitu ambacho kipo. Leo hii bandari yetu hii ingeweza kusaidia sehemu kubwa ya bajeti ya serikali.
Lakini inasaidia 37% tu. Wataalamu wanatuambia inaweza kutusaidia mpaka 70%. Sasa kwa nini tusiende huko? Sasa bahati mbaya watu wamepita wanasema maneno ambayo sio sahihi, sio kweli, wanawatisha watu. Watanzania wawe na amani.
Mmenukuliwa ukisema hakuna mradi wowote wa utekelezaji mliosaini. Mlichosaini makubaliano ya ushirikiano wa serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwamba mtashirikiana kwenye uendelezaji wa bandari. Mnaendeleza wapi, kwa kiasi gani na kwa namna gani, kwa muda gani itakuwemo kwenye mradi huo? Sasa mnachosema mnakitekeleza sasa, mnachanja mbuga, kipaumbele mnakielekeza wapi?
Sasa hivi tunaangalia maeneo ambayo tunahitaji kushirikiana. Kwa mfano tunasema tunataka kuboresha pengine gati namba 1 mpaka gati namba 4, namba 5 mpaka namba 7. Basi tunaangalia tunataka tushirikiane kuziendeleza kuboresha kwenye maeneo gani. Sasa hayo ni majadiliano mapana, kwa sababu hapo lazima ni majadiliano ya kibiashara. Sasa TPA na DP World na hapo nataka kusisitiza, maana kuna watu wanasema serikali inajadiliana na sawa, TPA ni mwakilishi wa serikali, lakini hapo sasa serikali yetu imegatua hili jukumu kwa TPA. TPA na DP World sasa ndio wanajadiliana namna gani watashirikiana, kama ni kwenye eneo la mifumo, kama ni kwenye eneo la upakuaji, kama ni kwenye eneo la kuhifadhi na maeneo mengine mengi ambayo watu wa bandari wanahitaji kuyaboresha ili kuboresha huduma za bandari, kwa sababu bandari yetu ina umuhimu mkubwa kwa nchi nyingi zinazozunguka Tanzania na kuna mzigo mkubwa wa kuhudumia. Kwa hiyo tunaangalia namna ambavyo fursa hii tutaitumia vizuri na ikatupa mapato ambayo tunastahili kuyapata.
Pamoja na uzuri huo, mnakiri kwamba kulikuwa na makosa kidogo katika usimamizi wa makubaliano haya ya awali, mpaka sasa mnachukua maoni.
Hakuna makosa kwa sababu ni mchakato wa kawaida. Unasikia Sudi, makubaliano ya kwanza yalikuwa ni makubaliano ya nchi na nchi, na haya makubaliano yamefanyika kwenye miradi mingi. Tumefanya hapa kwenye mradi wa bomba la mafuta kati ya kutoka Hoima mpaka Tanga, Ni makubaliano mnakubaliana nchi na nchi. Baada ya hapo sasa kunakuwa na mikataba sasa ile midogo midogo, ni utaratibu wa kawaida. Na wakati wa ule mikataba wadau mbalimbali wanakuja kutoa. Unajua, inawezekana Watanzania wengi hawajui kwa sababu pengine wengi hawa shughuli zao hazina uhusiano wa moja kwa moja na bandari, lakini wadau wenyewe wa bandari wametoa ushirikiano na wametoa maoni yao, na maoni yale yatazingatiwa kwenye uandikaji wa hiyo miradi ya utekelezaji. Sasa ni kitu cha kawaida, na kama ilivyokuwa kwenye mafuta, wadau wa mafuta na wenyewe wakati wa kuandaa ile miradi ya utekelezaji wa ujenzi wa bomba la mafuta walikuja serikalini na wenyewe wakatoa maoni yao, sisi tunaona hivi, tunaona wanaotaka kuangalia eneo la ajira wanasema, wanaotaka kuangalia eneo la kampuni ndogo ndogo zitakazofanya kazi pamoja nayo na mradi huu wanakuja wanasema. Vivyo hivyo hata kwenye bandari wamekuja watu wa bandari kavu, watu wa nini, kila mmoja anakuja anatoa maoni na yote yale yanazingatiwa wakati wa uandikaji wa miradi, yatazingatiwa, maslahi ya Tanzania yatalindwa. Kuna kitu hapa tunaita local content, tunakilinda kwa nguvu zote.
Unasema hawajui vipi? Kwa sababu wanaolalamika ni makundi ya wasomi, viongozi wa kidini, wako maprofesa baadhi wanasema mkataba huu kuna mashaka. Unapuuza fikra na mawazo ya wasomi hawa, pengine ukiachilia mbali raia wa kawaida kule Kiteto na kwingineko Tanzania.
Sasa hao ndio wanaotushangaza, kwa sababu ukimkuta msomi anasema bandari imeuzwa wakati bandari haijauzwa, unashangaa sasa huu usomi ni wa namna gani? Ukimkuta mwanasheria anasema mkataba huu ni wa milele, unashangaa ni wa milele namna gani na wapi pameandikwa wa milele? Unajua Sudi, kuna bahati mbaya kuna vitu vinatokea kwenye huu mradi tunashindwa hata kuelewa sisi serikalini. Sasa unamkuta mtu ambaye ulitarajia yeye ndio atumike kuwaelekeza Watanzania usahihi wa hiki kilichofanyika, lakini ndio huyo huyo anakwenda kuwapotosha wananchi. Sasa kuna wakati mwingine ni vizuri wananchi wenyewe waje waone ambacho kinatokea kuliko kuendelea kuhangaika na watu ambao wanajua ukweli, lakini kwa makusudi wanaamua kuwapotosha wananchi.
Mwisho kabisa, upotoshaji huo mnaodhani unatokana na nini? Nyinyi ndio mnajua siasa za ndani, mko Tanzania, afisa wa ngazi ya juu katika serikali ya jamhuri.
Mimi siwezi kubashiri nini mtu analo moyoni mwake, lakini kila ambacho nakiona cha wazi pale anachokipotosha hicho ndio naweza kusema. Mtu ukija ukiwaambia Watanzania nchi imeuzwa, sasa unamuuliza imeuzwa shilingi ngapi? Hilo naweza kusema, lakini ana dhamira gani moyoni mwake, hilo sitaki nilijadili mimi.
Nakushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinaga Ubaga, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Gerson Msigwa.
Asante.